Ndiyo Ramadhani inakwenda zake hiyo. Haturudi nyuma bali tunaenda mbele. Kama ilikuwa tunapanda, sasa hivi tunateremsha. Ramadhani enda zake na umri ndio unatoweka. La kujiuliza, je, Ramadhani inaondoka, makusudio ya Ramadhani tumeyafikia au bado tunazingazinga na kucheza cheza? Allah tabaraka wa taala katika aya niliyoisoma mwanzo anatukumbusha lengo la mwanadamu kuwepo hapa ulimwenguni. Anasema subhanahu wa ta'ala, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa kana Allahu ghaniyan hamida. Anasema viko katika ufalme wake vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, na hakika tumewahusia wale ambao tumewapa kitabu kabla yenu pamoja nanyi katika suala la kumcha Mungu Allah tabaraka wa taala, kwamba sisi na wenzetu waliotangulia wote tumehusiwa na Allah tabaraka wa taala katika suala zima la kumcha yeye Allah tabaraka wa taala. Baada ya kusema hivyo, akaendelea kusema wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, na endapo mtapinga katika suala hilo, mtakanusha kufanya jambo hilo, basi ni vyake yeye Allah tabaraka wa taala vilivyomo ardhini na mbinguni, hahitaji chochote kwenu nyinyi. Upingaji wenu hautomdhuru yeye chochote. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, na yeye Allah tabaraka wa taala ni tajiri mno, ana viumbe vingi vyenye kumsabihi na kumcha yeye. Upingaji wenu, kukataa kwenu kumcha Allah tabaraka wa taala haitoleta chochote katika madhara katika nafsi ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ukiangalia aya hii katika uslubu wake ulivyoenda, suala la uchamungu Allah tabaraka wa taala ameliwekea bracket, amelekea mabano. Angalia mtiririko wa aya hii ulivyoanza, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah fa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Anarudia sentensi ile ile aliyoanzia nayo. Ameanza walillahi ma fi samawati wa ma fil ard walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha fa in takfuru fa inna lillah. Anarudia tena kana kwamba ametaka kusisitiza huu uchamungu kwa Waislamu. Suala la uchamungu kwa Muislamu ni jambo muhimu, ndiyo roho na ukomo wa juhudi zake katika ibada Muislamu aina yoyote. Kama Muislamu maana yake atakuwa anafanya ibada lakini hafikii uchamungu, huyu inakuwa anapiga maktaimu siku zote. Lazima ibada zako zitoe natija, zitoe matokeo chanya, ndiyo ibada hizo zitakuwa zina thamani kwa Allah tabaraka wa taala, lakini zitakuwa zina thamani katika kukunufaisha wewe mwenye kufanya ibada hizo. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala kwa msisitizo mkubwa, kana kwamba anatuashiria kwamba ibada na uchaji Mungu tutakaofanya utatunufaisha sisi wenyewe. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullaha. Amewahusia Allah, anasema waliopita watu wa kitabu kabla yetu sisi pamoja na sisi kwamba mcheni Allah tabaraka wa taala, muogopeni Allah, ibada zenu zitoe matokeo ya uchamungu. Sio wafanya ibada tu matokeo yake hayaonekani. Ibada ikufundisha uchamungu, ibada ikujenge katika uchamungu, ibada hiyo ndio itakuwa na thamani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao sura nyingi za watu zinaonyesha uchamungu na zimepambika hivyo. Ibada hii ya swaumu ni ibada ambayo Matokeo ya uchamungu katika sura ya Muislamu yanakuwa dhahiri ndani ya mwezi mzima. Wallahi ni jambo la kufurahisha, ni jambo zuri, ni jambo la Waislamu kutembea kifua mbele na kuongeza juhudi za kumfurahisha Allah tabaraka wa taala. Ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisisitiza sana pale aliposema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kusimama Ramadhani, na imekuja katika riwaya man swama, mwenye kufunga Ramadhani kwa imani na kutarajia malipo kwa Allah tabaraka wa taala, Allah anamsamehe dhambi zake. Allah anamsamehe mtu huyo dhambi zake. Kwa nini Muislamu anasamehewa dhambi zake? Kwa kuifunga Ramadhani kwa imani na ihtisab. Kwa nini Muislamu anasamehewa dhambi zake? Kwa kusimama katika usiku wa Ramadhani na kwa lile vazi la ucha Mungu ambalo Muislamu anajibisha nalo moja kwa moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu wanavaa vazi la ucha Mungu moja kwa moja ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na laiti ingelikuwa sifa hii inakuwa kwenye miezi mingine, basi Waislamu wangelikuwa wanatisha katika dunia hii. Waislamu wangeliogopewa katika dunia hii. Waislamu wangelisikizwa katika dunia hii. Waislamu wangeelekeza mambo na yakafanyika kwenye dunia hii. Lakini maskini we, mwezi mmoja tu ndio unatupelekea katika kujitahidi kumcha Allah tabaraka wa taala. Baada ya hapo tunarudi nyuma. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullaha fa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ucha Mungu ndiyo vazi la Muislamu katika kila kipindi. Ucha Mungu ndiyo matokeo ya ibada ya Muislamu katika kila mwezi. Iwe ndiyo maisha ya Muislamu ucha Mungu. Iwe ndiyo matokeo ya ibada zake Muislamu ucha Mungu. Ucha Mungu tusijipambe nao katika mwezi wa Ramadhani pekee, alafu miezi mingine twarudi nyuma na kumwasi Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ittaqillaha haithuma kunt, mche Allah tabaraka wa taala popote na muda wowote ulipo. Mche Allah tabaraka wa taala popote na wakati wowote ulipo. Ucha Mungu tuliouonyesha kwenye miezi hii ya Ramadhani inapokuja, basi twatakikana iendelee ili Uislamu upige hatua. Hao wenzetu waliotangulia walitisha kwa sababu ya ucha Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man khafa Allaha khafa alayhi kullu shay'in, mwenye kumwogopa Allah, mwenye kumcha Allah ataogopewa na kila kitu. Ukimwogopa Allah vilivyo, ukajipamba na ucha Mungu vilivyo, basi kila kitu katika dunia hii kitakuogopa wewe. Ukiona uogopewi wala utishi, jichunguze kwamba kuna sifa kubwa ambayo umeiacha. Kuna sifa kubwa ambayo umeiacha, nayo ni sifa ya ucha Mungu. Ukimwogopa Allah tabaraka wa taala, Allah atafanya taskhiri kwa viumbe vyake vyote vikuogope wewe. Lakini ukiogopa asiyokuwa Allah, basi utaogopa kila kitu. Utaogopa mpaka watoto wewe, utaogopa mpaka wanawake, utawaogopa. Yani wewe utachezewa na kila mtu, kwa sababu huna hofu na Allah. Yatakiwa hofu yako ijengeke kwa Allah, ucha Mungu wako ujengeke kwa Allah. Kama angalia sasa hivi nyuso zote za pendeza kwa ucha Mungu. Nyuso zote waziona hivi hivi, hizi zina unyenyekevu katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Ndivyo maisha yetu yanavyotakiwa yawe haya. Ndivyo maisha yetu yanavyotakiwa yawe haya. Allah tabaraka wa taala alipofaradhisha suala la kufunga saumu Ramadhan, kusudio lake ilikuwa ni mwendelezo wa takwa. Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Piga bracket hapo mwisho, la'allakum tattaqun. Anasema enyi ambao mmeamini, Allah amewafaradhishia kufunga kama ambavyo amewafaradhishia wenzenu waliopita kabla yenu. Lengo la kufunga mpate kupata ucha Mungu. Na Allah ni fundi wa kueleza.
Hakusema kama kutiba ala alladhina min qablikum litakunu swaimina, hakusema hivyo. Kasema la'allakum tattaqun kwa fi'li mudhari ma yadullu ala tajaddudi wa istimrar. Ameeleza kwa kitendo endelevu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuendeleza uchamungu. Uchamungu ni suala endelevu, ndiyo maana kwenye saumu Allah tabaraka wa taala amelitaja kwa kitendo na fi'li ambayo yadullu ala istimrar wa tajaddud. Wakati wowote uwe uchamungu unao, hasa pale unapokuwa umejifunza uchamungu huo ndani ya Ramadhani. Allah tabaraka wa taala ametuletea Ramadhani tuwe wachamungu, tubakie na uchamungu, kwa sababu aya imemalizikia hivyo ikimuhimiza Muislamu hata Ramadhani ikiwa imekwisha abakie na uendelevu wa kumcha Allah tabaraka wa taala. Isiwe uchamungu wetu tunajipamba katika mwezi wa Ramadhani tu. Leo waweza ukashangazwa na imani ya Muislamu ilivyopanda. Muislamu katika mwezi wa Ramadhani yuko radhi agawane na Muislamu mwenziwe koko ya tende moja ile. Tende moja ile. Amwambia mwenzie, ndugu yangu umepata tende? Ah, sijapata. Ah, tugane basi, tugane. Paka washangaa upendo huu umetoka wapi? Lakini ni mafunzo ya Ramadhani hayo. Muislamu ana maji ndugu yake hajapata, aweza akasamea akamwambia chukua maji haya ndugu yangu. Upendo huo umetoka wapi? Ni mafunzo ndani ya Ramadhani. Sasa Ramadhani imeletwa ni chuo, Ramadhani imeletwa ni semina, ni kozi, ili Muislamu ajifunze namna ya kuishi na wenziwe, lakini vile vile Muislamu ajifunze namna ya kuishi na Mola wake Tabaraka wa Taala. Vipi utaishi na ndugu yako Muislamu? Angalia maisha yalivyomo katika mwezi wa Ramadhani. Ndiyo maisha yanayotakiwa siku zote Muislamu aishi na ndugu yake Muislamu. Vipi mtu anatakiwa aishi na Mola wake Tabaraka wa Taala katika miezi mingine? Aangalie mtu namna anavyoishi ndani ya Ramadhani. Hivi ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa aishi na Mola wake Tabaraka wa Taala. Muislamu kila siku anasimama usiku, anazungumza na Mola wake, anamlilia matatizo Mola wake, anamlilia shida Mola wake. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo katika miezi mingine. Allah hapatikani kwenye Ramadhani tu. Haya maisha haya ya Ramadhani kama tutaenda nayo kwenye miezi mingine, utaona maajabu makubwa yakikutokea wewe. Wallahi, kama maisha haya tutaishi nayo nje ya Ramadhani kama tunavyoishi Ramadhani, hatutaki kupitwa na rakaa ya swala, hatutaki kupitwa na swala, twawasaidia wenye haja, twawasikiliza wenye matatizo, tukaishi hivyo mwezi wa nje ya Ramadhani, wallahi utakuwa mtu mkubwa sana katika jamii wewe. Na Allah atakuletea matokeo ambayo hujapo yaona na yatakushangaza. Lakini matatizo tuliokuwa nayo Waislamu, twakusanya nguvu kubwa mwezi wa Ramadhani, jambo zuri kabisa, jambo zuri kabisa. Lakini nguvu zile wengine zinawaishia mwezi 25 Ramadhani, wengine zinawaishia 20 Ramadhani. Hivi kuna watu tayari wameshaanza kukimbia misikiti, baadhi ya misikiti. Nguvu zao zimeishia, nguvu za soda. Wako watu ambao tayari wameshaanza ulegevu, adhuhuri apata, la asiri akosa. Wako watu walikuwa hudhuria kwenye madarasa, baada ya miezi kufika mwezi kadhaa kashaanza kuchoka. Hivyo ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo Muislamu kama atanyooka kama alivyonyoka kwenye mwezi wa Ramadhani, wallahi Allah atampa jambo, atamuonyesha mambo ambayo kwamba yeye hajapo yaona wala kuyatarajia, kwa sababu haya ni maisha ya uchamungu. Ule aliosema Allah tabaraka wa taala la'allakum tattaqun, ndiyo maisha haya tunayoyaishi. Leo nimekuja hapa mimi kutoa khutba karibia ni saa 6 na dakika 35, lakini nimeshindwa kufika hapa mbele kwa urahisi. Watu wako tayari wamekaa, watu wako kwenye safu, yani kila mtu wamuona ana shauku ya kuzungumza na Mola wake ndani ya siku ya Ijumaa kama hii. Mambo haya yaendelee ndugu zangu, mambo haya yana faida na tija yake ni kubwa kwetu sisi. Na ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuwe hivi, bali Allah tabaraka wa taala ametukataza Kurudi nyuma katika ucha Mungu. Allah tabaraka wa taala anasema katika surati Namli, wala takunu kallati ghazalat naqadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankathan tattakhidhuna aymanakum dakhalan bainakum, msiwe nyinyi kama yule mwanamke ambaye alikuwa akisuka ukili. Surati Namli. Msiwe kama yule mwanamke ambaye alikuwa akisuka ukili, kila anapofika mwisho kumaliza ukili wake aufumua tena mpaka mwanzo. Anza tena Nahl, asante, surati Nahl aya ya 92. Usiwe kama yule mwanamke ambaye alikuwa akisuka ukili mpaka anapofika karibia kumaliza ukili wake, basi anaufumua mpaka mwanzo, aanza tena kusuka, aenda afumua, arudi, hamalizi wala hafiki natija. Ametutaka Allah tusiwe katika watu wa sampuli hiyo. Maana yake nini? Ramadhani umejipinda vizuri huko hapa, lakini mfungo mosi waanza tena kuyabomoa yale uliotumia juhudi kubwa kuyajenga katika mwezi wa Ramadhani. Wewe na yule mwanamke aliyokuwa akisuka ukili alafu na kufumua ikawa ndio kawaida yake, mtakuwa ni sawa sawa. Tusiwe watu wa sampuli hiyo. Maana yake hiyo itakuwa ni kama mtu ana kichaa. Wewe wasuka ukili wako wafika mpaka mwisho, wataka sijui usuke mswala sijui ni jamvi, alafu waanza tena kufumua mpaka mwanzo, alafu wasuka tena waenda mpaka mwisho, wafumua tena. Ndivyo tunavyofanya hivyo sisi. Kwa sababu gani? Na hili linaonyesha kwa sababu hatuoni natija ya mafunzo tunayoyapata kwenye Ramadhani. Kuna watu humu ndani hii ni Ramadhani yao ya 60 kuifunga ukilinganisha na umri wao, wamo humu ndani. Kuna watu hii ni Ramadhani ya 50 kuifunga. Kuna watu ni ya 40, kuna watu ni ya 30, kuna watu ni ya 20, kuna watu ni ya 10, ya 5. Lakini thumma madha, alafu wamenufaika na nini na Ramadhani zote walizofunga? Mbona maisha bado ni yale yale ya kumkwepa Allah tabaraka wa taala na kumfuata shaitani? Faida ya Ramadhani hizo tulizozifunga zote nzipi? Na sisi tuelezwa kwamba la nafsi zetu zitakosa ucha Mungu, basi tujue tumepotea na hatutopata chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kuna bwana mmoja alimuhusia mwanawe kuhusu ucha Mungu, na hii tuichukue kama darasa na sisi kuwahusia wale ambao tunao karibu suala la ucha Mungu. Kama hatutokuwa na ucha Mungu, hatutokuwa na mafanikio fi dunia wal akhirah. Anamwambia, alaika bitaqwallahi fi kulli hala wala tatruki taqwa itikalan ala nasab faqad rafa'a al-islamu Salman Farisin waqad wada'a al-kufru an-nasiba Aba Lahbi. Anamwambia kijana chake, kijana wangu, jilazimishe ucha Mungu katika hali yoyote uliokuwa nayo, ya umaskini, ya utajiri, ya umaradhi, ya uafya. Alaika bitaqwa Allahi fi kulli hala wala tatruki taqwa ittikalan ala nasab. Usiache ucha Mungu kwa kutegemea nasaba. Baba alikuwa ni sharifu, basi usharifu wake na mimi nitapata nafasi kwa Allah tabaraka wa taala. Baba alikuwa shekhe, basi na mimi nitapata nafasi fulani ya ushekhe mbele ya Allah tabaraka wa taala. Namwambia mimi baba yako sitokusaidia chochote. Ucha Mungu wako ndio utakaokusaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tena angalia dini hii.